Rape cases zinaongezeka. Baba anarepu mtoto. Shame on him.
Mbunge wa Likoni Mishi Mboko amewataka wananchi kushirikiana na maafisa wa usalama ili kukomesha unyanyasaji wa kijinsia. Akizungumza wakati wa sherehe za Madaraka siku ya Jumapili zilizofanyika katika uwanja wa Mwahima, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, ambazo ziliongozwa na Mathew Wambugu ambaye ni naibu kamishna wa gatuzi dogo la Likoni. Sherehe hizo zilihudhuriwa na kamanda wa polisi katika eneo hilo Geoffrey Ruheni, machifu kutoka sehemu zote za Likoni pamoja na wawakilishi wa walemavu katika eneo hilo.
The gender desk must be there. And it has to be an effective gender desk. Hizi cases za femicide na GBV, kwa nini ushahidi upotee polisi? Kwa nini polisi kusiwe na evidence? Ati evidence hakuna, ati sijui ilikuwa 1 2 3 1 2 3, na mtoto ameletwa akiwa yuko katika zile hali na kila kitu, alafu ati ushahidi unapotea. Unapotea kivipi ushahidi? Please handle these cases. Handle these cases with the heart of humanity. Tukue sisi binadamu, because yule akiwa ni mtoto wa mwenzako, jifikirie kama ingekuwa it is your own daughter ambaye ameundergo hiyo act akiwa katika hiyo age. Watoto wanarepiwa mpaka daktari anasema huyu hataweza kuzaa. So you have ruined the life of that child.
Aidha, Mishi Mboko aliwataka wazazi kuwasalimisha watoto wao ambao wanajihusisha na uhalifu kwa mikono ya maafisa wa usalama ili waweze kupata kurekebishwa kimaadili.
Wale wachache wanataka kuharibu Likoni yetu, tuwajue na tuwatoe na waende warekebishwe. Kushikwa sio ati unaenda kukufa huko, unaenda kurekebishwa na unaenda kusoma. Hata hapa tuko na rehabilitation center approved school. Pale ndani kuna kituo cha ufundi, unasomeshwa pale, unasoma, unapata ujuzi. Hata tuko na nyingine Boston kule Shimo la Tewa, unapata ujuzi. Na mama, usiogope mtoto kama ni mbaya apelekwe pale, kwa sababu ukiacha mwana kulia mwisho utalia wewe ukichelea. Hand him over kwa security officers na useme mimi nataka huyu arekebishwe, nataka huyu aende asome, nataka huyu hata akienda kule akikaa kidogo akili itarudi na ataweza kuwa Mkenya ama kijana ambaye anajielewa na anafuata maadili mema.
Kwa upande wake, Mathew Wambugu alisisitiza kwamba kuna haja Wakenya kujiandikisha na huduma ya afya ya jamii SHA ili kupata huduma za matibabu kwa urahisi kutoka kwa serikali.
Tumeambiwa hii SHA inafanya kazi na kuna pahali inakusaidia kwamba hata huhitaji kulipa kitu yoyote. Wewe unahitaji tu kuingia hospitali na serikali inakugharamia, especially wale hawako employed. Wewe kama hujaajiriwa, mimi nakata hiyo mshahara ndio wewe upate hiyo huduma. Kwa hivyo ya muhimu ni kwamba kila mtu kwanza ajiajiri kwa SHA. Serikali imeendelea kujenga affordable housing. In every constituency there will be affordable housing. Kwetu tumekuja, wameangalia tayari, tumeonyesha pahali wanaweza jenga, na very soon vijana wetu wataanza kupata kazi. Manufaa ya affordable housing tumeambiwa ni mingi. Ya kwanza, watu wanapata makao mazuri ambayo iko na dignity. Ya pili, vijana wetu wanapata kazi.
Hata hivyo, mbunge huyo wa Likoni alikemea vikali masuala ya utekaji nyara, akitahadharisha viongozi wanaofanya vitendo vya kugushi utekaji nyara kwa manufaa yao, akitaja kwamba ni kinyume cha sheria.
A whole member of parliament anaenda kujiabduct mwenyewe, anajikoimburi mwenyewe, anajiabduct mwenyewe. Ameenda starehe yake na mwanamke, ameshindwa, ataambia wife vipi? Oh, I was abducted. Abducted? You are still in your suit, you are still in your white shirt, with your coat, with your trouser, very neat. And you are saying that you have been abducted. Shame on you. As much as we know abduction is not good, but you should not fake abduction. You should not fake abduction just because you want to prove a point. No way. Hauta prove a point alafu kwa kujiwekea mambo ya abduction. Tunakemea abduction na hatutaki abduction kama Wakenya, lakini pia we don't need fake abduction.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.